Majina anaitwa Frank Msigwa, mkurugenzi wa asasi ya NSHDA inaitwa Njombe Southern Highlands Development Association. Ni asasi ya wakulima ambayo imeanzishwa mkoa huu wa Njombe kwa malengo ya kuwasaidia wakulima au kutusaidia sisi wakulima kuendeleza kilimo ili tuweze kufanya biashara nzuri kwa biashara za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hapa tupo kwenye shamba la mradi mkubwa wa FGM. FGM inaitwa Feeding the Global Market. Tumeanzisha hii FGM kwa madhumuni ya kuwasaidia wawekezaji au wadau mbalimbali wanaopenda kuingia kwenye kilimo cha parachichi na makademia, ambao wanakuwa hawana muda wa kufika na kusimamia hizi shughuli za shambani. Kwa hiyo kuna baadhi ya wadau ambao wametupa dhamana hii ya kuwasaidia kusimamia mashamba yao kuanzia kununua, kupanda, kuhudumia mpaka soko, kwa sababu soko tunalo sisi wenyewe ni shida. Kuna makampuni mengi sana ambayo yanahitaji makademia na parachichi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mradi upo unaendelea vizuri. Huu mradi umeanza mwaka jana na bado tunaendelea kupanda na tunaendelea kumwagilia matunda ambayo tulishapanda toka mwaka jana.
Hali ya mradi ikoje mpaka sasa?
Hali ya mradi kwa kweli ni nzuri sana, inaridhisha, na miti huko mashambani inakwenda vizuri sana kwa sababu tunafanya umwagiliaji wa uhakika.
Hakuna faida au mradi usiokuwa na changamoto. Labda changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo kwenye kuendesha miradi ya namna hii?
Changamoto zipo. Changamoto kwenye huu mradi ni hasa swala la maji, kwa sababu inapofika wakati wa kiangazi kuanzia mwezi wa 9 wa 10 maji yanakuwa yamepungua. Yanakuja lakini sio kwa kile kiwango ambacho tunakitaka sisi, kwa sababu maji haya tunatumia ni maji ya kuchimba, visima vya kuchimba kwa mkono. Kwa sababu kuna baadhi ya wawekezaji ambao wameweka visima vya kuchimba kwa mkono, lakini tuna maji ya kutoka kwenye mto. Kwa hiyo maji yamekuwa sio mengi sana, na sasa hivi ndio tunapambana tuhakikishe tutafute ile mitambo ya visima virefu, waje wachimbe visima virefu kwenye ile eneo, ili sasa tuweze kuhudumia shamba kwa uzuri na uhakika kabisa.
Kumekuwa na changamoto ya wenyeji wengi sana kuja kuwekeza maeneo haya, zaidi zaidi wanaokimbilia fursa za namna hii ni wageni. Nini wito wako sasa kwa wenyeji kukimbilia fursa za namna hii, kwa sababu wageni wamekuwa ni wengi kuliko wenyeji?
Ni kweli wageni wamekuwa ni wengi huko wenyeji, na wenyeji pia tumewahamasisha sana. Sasa wenyeji kwa sababu wamekuwa na vipato vya chini, kwa hiyo wanakuwa wanapanda miti kidogo kidogo majumbani kwao. Kila kaya inakuwa na miti sio pungua 5 na kuendelea. Kwa hiyo sasa ile miti kama wakiitunza vizuri ikiwaletea faida nzuri, baadaye wanaendelea kuongeza kuongeza, baadaye na wao wanakuwa wawekezaji.
Tuje, tumeweza kuona kuna jambo ambalo linaendelea sasa hizi kwenye nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeweza kuona zaidi ya mataifa ya bara la Afrika wamekutana pale jijini Dar es Salaam kujadili masuala mazima ya uwekezaji kwenye kilimo. Unadhani kitu ambacho kinaendelea kule kitakuwa na tija gani kwa uwekezaji ambao wanakuja kuwekeza kwenye kilimo cha parachichi na mazao mengine ambayo yanawekeza kwenye mkoa wetu wa Njombe?
Tija itakuwepo kubwa sana. Ule mkutano utakuwa una tija kubwa sana, na ule mkutano mimi naufuatia sana kujua hatima yake wamejadili nini na wamekubaliana nini. Lakini tija itakuwepo kwa maana ya masoko, kwa sababu kama wakisema wanajadili zaidi kwamba tuzalishe zaidi ili tuuze, lakini na katika kuuza tayari wao watakuwa na fursa ya kutafutia masoko. Na bahati nzuri kwenye ule mkutano kuna wadau kutoka Marekani ambao wanahudhuria pale, ni wadau wa masoko ambao wanashirikiana na NSHDA. Kwa hiyo itakuwa ni fursa kubwa sana kwa wakulima wa Njombe na NSHDA kuweza kulipata hilo soko. Kwa hiyo yote atakaojadili huko Kwa upande wa Njombe yatainufaisha sana Njombe.
Wakulima wafanye nini sasa ili waweze kwenda kunufaika na kitu ambacho kinaendelea kujadiliwa kule?
Wakulima wazalishe kwa ubora, wazalishe kwa ubora ule ambao unatakiwa na soko, basi hatimaye wataweza kuuza kwa bei nzuri.
Kumekuwa kuna kasumba ya wakulima wengi kushindwa kuwekeza kwenye kilimo hai. Unadhani huu mkutano ambao wanaendelea kujadili saizi utahitaji zaidi uwekezaji wa kilimo cha kilimo hai, na kama wanahitaji uzalishaji wa kilimo hai, unadhani Watanzania wafanye nini sasa ili waweze kunufaika na soko ambalo linajadiliwa mpaka sasa?
Duniani kote wanataka vyakula salama, wanataka vyakula ambavyo haviwaletei madhara, na vyakula hivyo ndio vinalimwa kwa mtindo wa kilimo hai. Bahati nzuri ni NSHDA, tuna mpango mkubwa, tumekuwa na mpango mkubwa toka mwaka jana, tunafundisha sana wakulima waondoke kwenye kilimo cha kawaida kuingia kwenye kilimo hai. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wakulima wanachama wa NSHDA wanafanya kilimo hai, japo ni kwa sehemu ndogo, lakini wanaenda wanabadilika kidogo kidogo.